Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwanza, kuanzia sasa, wewe ukilima mle ndani, ukiivisha, sisi tunavuna. Tunakwambia ukilima mle na unajua ni hifadhi, vikiiva tunavuna. Umenielewa? Tulifanya hivyo huko. Tulikuwa tunachukua wafungwa wanaenda wanavuna wanakula magereza, tunachukua JKT wanavuna wanakula wao. Kwa hiyo nawaambia hapa ni marufuku kwenda kulima ndani ya hifadhi. Ukilima tutavuna sisi, na tukivuna tutapeleka hospitali. Hilo la kwanza ujue. Na tumekuta watu mle wameanza kulima, na nimetoa maelekezo, yule aliyelima pale aviziwe akamatwe, na ile miti aliyokata ailipe. La pili, kwa kuwa mheshimiwa mbunge ameomba na chama kimeomba, mazao yaliyokwisha limwa ya wananchi ambao wakati wanalima askari wetu walikuwepo, wakaacha wakapalilia. Sasa kwenye kuvuna imekuwa shida. Mimi maelekezo yangu, meneja, waache wavune, watoe mazao yao, na tunatoa mwezi huu mmoja kuanzia leo. Yaani kuanzia leo tunatoa mwezi huu, uwe umevuna mazao yako na umeyatoa kwenye eneo la hifadhi. Baada ya hapo wewe utakayeendelea kuvuna na kulima na nini, tusilaumiane. Mheshimiwa mbunge, umenielewa? Hatuwezi kutunga sheria alafu tukaanza kuichezea. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa umelima na wote mnasema mmelima mkijua ni hifadhi. Kwa hiyo na mimi natoa maelekezo, navunja sheria kwamba mnaruhusiwa sasa kuyavuna na kuyatoa nje mazao yenu, na vijana wetu hawa hawatakukamata, hawatafanya nini kuanzia leo kwa kipindi cha mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja tutaendelea kuimarisha ulinzi, tutaendelea kulilinda eneo hilo ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu anarudi kufanya makosa tena. Lakini niwaombe kwa heshima kubwa, tunaulinda msitu huo kwa faida yenu. Huo msitu ulitunzwa na viongozi wetu kwa faida ya kwenu, na tutaendelea kuulinda, wala hakuna mjadala kwamba sasa ni mwisho